Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa The JoFa Media. The JoFa Media ni media yako online ambayo inakupatia matukio kila siku ambayo yanajiri katika ulimwengu mzima, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo la Kivu ya Kusini, tarafa la Fizi hata na mji wa Baraka. Media yako online leo imetua kwenye kituo cha askari polisi ndani ya tarafa la Fizi na jiji la Baraka ili kuweza kupasha yale yaliyojiri siku ya kwanza hii. Na kualika usikose kusubscribe channel yetu, uweze kucomment matukio na kushare pamoja na wengine ili wao pia waweze kunufaika yale yanayotiwa online na The JoFa Media. Mimi ni Gilbert Wasoki Lubenda.
Tetea watu walioumba na uwezo wake, ili sisi tuwe wazamu wa kuwachunga, lakini kutana sasa madésordre yenyewe tuko nayo inapita kipimo. Mungu aliona vizuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakati alimwambia na hautashuka utakufa sasa. Mfalme akakufa kwa kuwa alitembea sio kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Chenye tuko tunapenda kuambiana asubuhi ya leo ni kutafuta sifa njema mbele ya macho ya nani? Ya Mungu. Ukitafuta sifa njema mbele ya macho ya Mungu, Mungu naye atakupa sifa njema mbele ya nani? Mbele ya watu. Atakupa sifa njema mbele ya watu, kwa kuwa ni yeye ana mamlaka na uwezo kwa wanadamu wote. Ni Mungu, hakuna mwingine. Na wakati anakupa mission yake, tumikisha sawasawa na
Na mpendwa mtazamaji, kama alivyokujuza kwamba The JoFa Media, Media yako online imetua kwenye uongozi wa askari polisi jijini Baraka ili kuweza kuzungumza na kamanda wa askari polisi, ambako mitindo ya kila siku ya kwanza upewa kwa ajili ya watu hao wanaohusika na mambo ya usalama ndani ya jiji na tarafa la Fizi. Kanali Muima Bireo Christopher, kamanda husika na masuala ya sheria kwenye uongozi wa askari polisi, amezungumza nasi na kuonesha hali ilivyo kwa sasa ya usalama ndani ya jiji la Baraka, hatua gani iliyochukuliwa na uongozi wa askari polisi kwa ajili ya pombe zenye vilewe na sumu kali. Vivyo hivyo alizungumza nasi uwepo wa karibu uliopo kwa sasa kati ya askari polisi na raia kwa ajili ya kulinda watu pamoja na mali zao. Nitakualika uweze kumfuatilia kwa ukaribu mwanzo hadi mwisho kanali huyu ili uweze kunufaika vya kutosha kupitia TV yako online The JoFa Media. Kanali, jambo.
Jambo.
Unaweza chukua muda wa kujitambulisha?
Asanti. Kwa majina baniita Commissaire Superieur Muhima Bireo Christopher. Mimi ni commandant second wa commissariat territorial ya Fizi mwenye kuhusika na justice.
Kwa siku ya kwanza ya leo ulikutana na askari polisi kwa kupana mitindo mbalimbali pamoja na habari. Kwanza raia angependa kuelewa hali gani iliyoko kwa sasa ukiangalia kwa upande wa usalama.
Ndio, kwa siku ya leo tulikuwa na parade kama vile kawaida kila siku ya kwanza, na mambo tumezungumzia ilikuwa kuhusu usalama wa raia na vitu vyake kama vile mlifuata, sababu ndio mission kabambi ya polisi, na tumewaambia kila polisia ule mwenye ahusike na ile kazi ni kusema sio polisia, sababu ingawa tulikubali kuvala hii vazi ni sawa, tulikubali shida na raha yote ya kazi, na shida na raha ni kusema tutalala nje, tutasumbuka kwa ajili ya usalama wa raia na vitu vyake. Ndio maana tulisema zaidi kuhusu hiyo usalama. Jambo lingine kuhusu usalama, kwa siku ya leo usalama hauna tatizo zaidi sana, sababu askari polisi wamejitahidi kufanya kazi yake, kupiga doria kila siku kwa kuona ni nini nani anaweza kuzuru usalama wa raia. Ndio maana tunaingia kila magharibi kwa mtaa, kwa mitaa, kwa kutafuta na kwa kuona ni nani anaweza kuharibisha usalama wa raia.
Je, polisi wanahitaji msaada wa raia ili kuhakikisha usalama umeboreka?
Ndio, ili askari polisi aweze kazi yake anakuwa na haja vile vile ya msaada wa raia, sababu usalama sio tu wa askari polisi ama wa askari jeshi, lakini ni jambo Linahusu watu wote, na nikasema linahusu watu wote ni kusema hivi, hata raia anapaswa kutusaidia. Atatusaidia namna gani? Atukubali kwanza, atupende wakati tunapopita kwenda kutumika, watu wache huru kutumika, sababu kuna mafasi zimoja zimoja, wakati wanaona askari polisi anapita, kuna wale ambao wanaweza wakatupia mawe ama kuwatukana na kuwadestabilize. Lakini kama wanaweza kutupenda na kutusaidia, sababu ile wakati mjambazi, mwizi, mtu mbaya mahali anapopatikana, watatuonesha ile mahali, watatuambia mnapita hapa, lakini mtu mbaya iko fasi fulani. Ile wakati raia atakuwa amekwisha kutusaidia. Ni kusema collaboration mu cadre ya dénonciation ya mabaya, sababu polisi haiko magicien, lakini huyu raia mwenye kuishi pamoja na mwingine raia mubaya akadénoncer, tunakuwa na uwezo wa kufanya kazi yetu kwepesi.
Kwa ajili ya usalama, raia wanalia kuhusiana na hizi pombe za makali mno. Kwa upande wa polisi mnasema nini?
Ndio maana nimesema msaada wa raia kwa kutuwezesha tuweze ile kazi ni wa maana sana. Hizi pombe ndogo ndogo tumesikia wanataja pombe wanaziita hakiri. Niliwahi, tulikuwa katika kikao ya kazi wakazisema kweli, lakini tumeenda kwenda kuchunguza hizo pombe ndogo ndogo, kuna zingine kubwa kubwa wanaandika hakiri tu. Or mawiski mingi hapa zinakuwa na machupa ya plastiki. Kama tunaweza tukasema hizo pombe zinaharibisha usalama mdogo wa population, ni kusema tunaweza tukaingie kuzitraquer, lakini inatubidi tuwe na kibarua ya autorité politico administrative, sababu tunafanya mambo yote tukiona wala tukihusishwa na huyu mkubwa wa mtaa ama wa jiji. Kama tukipata hicho kibarua kitatuonesha ni pombe gani tutoshe kwenye soko. Sababu tukaenda sisi peke tunaweza tukaguse vitu ambavyo haviruhusiwi kugusa, sababu pombe ni nyingi hapa. Kunapatikana mawiski mingi zinatoka Uganda, Tanzania, tumeona kwenye maduka. Alafu hizo mapombe zinaweza zikaribisha vichwa ya wavijana. Kunakuwa nyumba ndogo ndogo ambazo vile vile watu wabaya hata kwa muda huu wanaketi wanavuta bangi. Ile yote ni kazi ambayo tunapaswa kufanya, na ndio maana tunasema tukapata barua ya kuturuhusu na kuspécifier hizo pombe za kutosha, tutazifuata kusudi tuzitoshe kabisa. Tuna uwezo.
Kwa mwisho, Kanali, uhusiano uliopo wa karibu kati ya raia na askari polisi ama vyombo vya usalama ni gani? Sababu raia siku nyingi walipoteza matumaini kwa wanajeshi pamoja na askari polisi.
Uhusiano unaokuwa kati yetu na raia ni wakati tunaishi na raia kwanza. Tunapoishi na raia tuna uhusiano, lakini kuna kazi zimoja zimoja ama activités zimoja zimoja ambazo tunaita activité de rapprochement mu cadre ya la police inakuhusiana na population, ndizo hizo activités zinakuwa nyingi. Hapa siku ya sita muliona namna tuliingia mtaani kuassainissement, jambo ambalo tulifanya na tulilifanya na roho moya na tulitumika kweli, lakini tulikuwa tungelipendelea vijana raia wa baba wa commerçant wakuje pamoja na si. Siku nyingine wakati tutaingia kiwanjani, sababu ilikuwa njo besoin yetu, waje tusaidiane tuassainir muji. Ni activité moya de rapprochement. Kunakuwa activité nyingine ya rapprochement ya polisi na raia, sport. Tutaanza sport, tutacheza match wa vijana wa baba wale ambao wanahusika sport, tutacheza nao. Ile itawapatia watu mafikiri ya kusema kwamba polisi ana mbali na raia. Njoo ile mwa ile kadi njo tunasema polisi na raia, proximité, police de proximité. Na ile inaweza kutupatia muda raia hata niogopa tena wakati nacheza naye, lakini atanikaribia. Raia atayua kama niko ndugu, mimi nimeikuwa hapa kwa ajili yake. Njo ile activité de rapprochement tulianza na assainissement, Tutaendelea na ngine maaktivite mtaziona na itakuwa mzuri zaidi sana.
Ama kwa hao polisi ambao wanaenda kufunga watu bila kupewa vitambulisho vya kufunga, ama wanaenda kwa nguo za kiraia, na wengine wanakuwa wananyang'anya simu na pesa usiku wakati wa doria, kamanda, unasema nini kwa hilo?
Policier mwizi hakuwake. Hakuna policier mwizi. Hakuna policier mwizi. Yule mwenye anaiba ni mwizi tu, hapana kumuita policier. Sababu hiyo kosa, hiyo infraction ya wizi ni ile ile moya raia anafanya na polisi anafanya na askari anafanya. Mwenye kuiba nafasi yake ni prison. Ule mwenye anaiba hakutumwa hiyo, na inafaa wakati munaona ile muna denoncer, munataja na ule policier ataadhibiwa kufuatana na sheria. Ule mwenye ananyang'anya simu haiko njo kazi yake alitumwa. Kazi yake ni kuchunga raia na ile simu yake. Iko sawa vile mchungaji wa kondoo. Wewe unachunga kondoo na uko naiba kondoo, unaanza kuzikula, hauko tena mchungaji. Ule askari polisi wa kunyang'anya simu ni mwizi tu, hapana askari. Ile ni jambo moja. Jambo la pili kuhusu wale ambao wanaenda kufunga raia bila vitambulisho, haiwezekani na hairuhusiwi. Ingawa utaenda kuita raia ama kumuitisha kwa ajili ya jambo fulani, barua anapaswa kuwa naye ya kumtambulisha kama unaenda kuita huyu raia, naye anasoma kibarua na anakuya me wa kwenda kufika hivi, hapana, haiwezekani. Ule askari mwenye kwenda bila kibarua sio askari, hapana. Maana yake ameshituma, sababu yote inapangiwa hapa.
Ujumbe wako kanali.
Ujumbe wa mwisho, ningelipendelea zaidi sana sisi askari polisi kufuatana na mipango yote ambayo kamanda wa hii commissariat territoire amekamata kwa kuhusu usalama na rapprochement ya raia, tungelipenda vile vile raia watu rapproche wakuye kwetu. Ya kwanza, milango ya ofisi yake ni wazi kwa kila jambo lolote linaweza likatukia, ama kama unapenda kuongea naye kuya, ile nayo ni parmi rapprochement. Ukuye umuulize, ukuye umwambie, ukuye upashe habari. Ya kwanza ile. Ya pili, population itusaidie. Hatuwezi kuweza usalama wa mwingine bila contribution ya we population mwenyewe. Ni kusema kwanza, kabla mimi nikusekirize, uanze kujisekirize. Na kwa kujisekirize kufanya namna gani? Mtu yeyote mubaya mubaya pembeni yako uje utuambie, sababu ule mtu kamuficha atakuumiza bila sikujua. Lakini ukatuambia na kutuambia kama ule mtu anaketi fasi fulani na anafanya hivi, tutamtoa pembeni yako na utajisikia una usalama. Ya tatu, kuna hali zimoja zimoja ambazo population nayo inaweza ikafanya. Kuna kuwa hali zimoja tunaenda kuita mtu fulani sababu alipiga mtu, alifanya jambo fulani mbaya, aliviole, alifanya hili. Wakati tunafika mahali mamoja mamoja, kuna raia wanasema hamutamtosha hapa, hatutaki polisi. Hiyo hamuyatusaidia kwa kitu, sababu ule mwe tumeacha, kama ni mwizi, kama ni bandia, kama ni mbakaji, tukisha kutoka mumemchunga, atabaka tena mtu mwingine siku nyingine, ataua mtu mwingine, atapiga mtu mwingine, ataiba mtu mwingine, na ile wakati mutaregrete sababu hamkumutoa mbele wakati. Ndio maana population tuko tayari kuwasaidia, lakini na nyinyi mtusaidie kuwasaidia. Njoo ile ujumbe wa mwisho, tunawapenda sana population ya Baraka, tuko tayari kuwatumikia, tuko tayari kutumika pamoja na nyinyi. Asante.
Asante colonel. Merci. Na mpendwa mtazamaji wa The JoFa Media, ni kwa matamshi yao yake Kanali Christopher ndipo tumekamilisha makala ya siku ya leo, ambako tuliweza kuzungumza na uongozi wa askari polisi ndani ya jiji la Baraka kwa siku ya kwanza hii, ambako askari polisi hupewa mitindo ya kazi ya kila juma. Na kualika tena usikose kusubscribe channel yetu ili uweze kujiunga nasi kwa ajili ya kupata matokeo kamili na zaidi. Vivyo hivyo uweze kucomment na kushare matukio haya.